Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwangu mimi naweza sema kwanza maandalizi yalikuwa mazuri kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo naweza kusema maandalizi yameenda vizuri kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo naweza sema tumerudi, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tupo tayari kwa msimu ujao.
Mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga, na umekuwa na kawaida sana kuwafunga magolikipa wa Yanga. Kuna siri gani hapo na magolikipa wa Yanga na wewe Sopu?
Mimi nasema hamna siri yoyote isipokuwa tu maandalizi ambayo najiandaa mimi mwenyewe binafsi na kama timu, maandalizi ambayo tunajiandaa na napelekea kufanya vizuri katika mchezo wa Yanga, na sio mchezo wa Yanga tu, michezo yote ambayo naweza kujiandaa vizuri, naweza kufanya vizuri.
Kwa namna ambavyo umemuona mwalimu, kuna kitu chochote ambacho anaweza kaofa kwako wewe?
Kwangu mimi pia naweza kusema kuna kitu ataofa kwa sababu mwalimu ananijua vizuri binafsi, ananijua vizuri pia na tumeanza naye naweza sema tangu msimu uliopita tulikuwa naye. Kwa hiyo nasema ananijua vizuri pia na baadhi ya wachezaji wengi anawajua vizuri. Kwa hiyo naweza sema msimu huu kwetu nafikiri utakuwa mzuri zaidi.
Siku 21 tutarajie kitu gani haswa kuelekea kwenye NBC Premier League kwa kikosi cha Azam FC?
Kwa kikosi cha Azam FC kwanza nasema kwanza kikosi sasa hivi kimesajiliwa vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa naweza sema makubwa yatatokea ndani ya msimu huu. Kwa hiyo naweza sema mashabiki waweze kutusupport na kuweza kutusupport ili tuweze kufanya vizuri.
Mara kadhaa umekuwa ukikosa pre-season za uhakika, hata msimu uliopita tumeshuhudia hilo, ulikuwa kwenye timu ya taifa. Safari hii umepata pre-season ya siku 21 chini ya benchi jipya la ufundi la Azam FC. Pengine kipi ambacho unakuja nacho sasa msimu huu kama pre-season?
Ya kiukweli ya misimu kadhaa nyuma ilikuwa sikuwa na timu katika maandalizi ya pre-season, lakini nafikiri msimu huu nimeanza na timu katika pre-season. Kwa hiyo nasema kuna kitu ambacho kimeongezeka kwangu pia kwa timu. Kwa hiyo nasema msimu huu makubwa yatatokea.
Sopu, tutaraji utakuwa msimu gani msimu unaokuja 2023 24 kwa upande wako?
Naweza sema unaweza kuwa msimu mzuri kwangu kwa sababu maandalizi ambayo nimeyapata ni makubwa. Kwa hiyo naweza sema msimu unaweza ukawa mzuri kwa sababu misimu kadhaa iliyopita nyuma sikuweza kufanya maandalizi na timu. Ila msimu huu nimeweza kufanya maandalizi na timu. Kwa hiyo nasema kuna kitu kikubwa kinaweza kutokea.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.